Katika tasnia ya rangi za vyakula. Ukiona ice cream ina rangi fulani fulani, kijani, sio nyekundu, ile inayofanya ile ice cream ikawa nyekundu, ikawa njano, ikawa nini, ndiyo hiyo kemikali inayotokana na mti wa mgunga. Ukiona vidonge vina rangi mbalimbali, watengenezaji wa vidonge vile wanaamua tu kidonge hichi labda kiwe cha njano, basi hiyo inayofanya kidonge kile kikawa cha rangi hiyo ndio hiyo utomvu au gundi inayotokana na mti wa mgunga. Na bahati ambayo iliyoje ni kwamba kwa hapa Tanzania sijapata kiwanda ambacho kinashughulika na hii migunga. Kiwanda ambacho nimekisikia haraka haraka kiko Sudani. Sudani kwa ajili ya kutengeneza hizi vyakula vya rangi za kuweka kwenye vyakula na rangi za kuweka kwenye vidonge na vitu kama hivyo. Kwa kuwa hii sasa inapatikana katika eneo la Igunga, sisi hapa tunataka tuambie wananchi hii miti badala ya kuikata waipalilie. Tunataka tuambie wananchi badala ya kupanda miti mingine ambayo haina faida wapande mti huu hapa. Hii itawezekana tu kama tutapata mwekezaji ambaye badala ya kuja kununua hii gundi na kuipeleka kule Sudani au Dubai, basi akaanzisha kiwanda hapa hapa. Na bahati nzuri hapa rais anaongelea habari ya pharmaceuticals, kuvutia wakulima, kuvutia wafanyabiashara wa kujenga viwanda vya madawa hapa nchini. Kwa hiyo mwekezaji ambaye anafikiria kuweka viwanda vya madawa na zile dawa zake anataka ziwe za rangi mbalimbali, njano, kijani, blue, sijui nini, asihangaike kwenda kutafuta Sudani, kwa sababu hata ile Sudani inakuwa imetoka Igunga. Sasa kwa nini asije Igunga moja kwa moja hapa hapa ambapo atakuta gundi hii ataiprocess yeye mwenyewe na ataipata. Ngoja niwaambie, kwa sababu kwa mwanzoni hapa labda mpaka itakapokuwa sasa labda sijui namna gani, kwa mwanzoni hapa ataipata kwa bei ambayo ni reasonable, kwa sababu wananchi wanajigemea tu huko, wanaiona tu inaanguka hivi. Na hata mkitaka niwapeleke, nitaweza kuipeleka sehemu moja hapa tunaita mtaa wa Arabuni, wapo wananchi wanazikusanya kidogo kidogo. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo ni ya kilimo, lakini kilimo cha asili, lakini pia tunaweza tukabadilisha kama kilimo cha kisasa, kwa maana sasa wananchi wakaamua kulima kama vile wanavyolima kakao, wakaamua kulima kama wanavyolima miti mingine yote, wakapata ile gundi kwa wingi na ikaweza kutosheleza viwanda hivi, kwa maana ya kwamba wale wenye viwanda vya ice cream au viwanda vya vyakula kama wanataka kunakshi zile bidhaa zao zile za ice cream au dawa kama nilivyosema vitu vingine, basi watapata bidhaa hii katika wilaya ya Igunga kwenye gundi inayotokana na mti unaoitwa mgunga.